Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
DNA.
Yeah, man.
Wakati ambapo hufanyi mziki, najua kuna hustle zingine ambazo unafanya.
Nani mimi?
What's your hustle?
Nakuwaga nimekaa naona nini TV mbaya sana.
I'm so sure you are an investor. I'm sure you have invested in, yeah, you have invested in so many other things to keep the ball rolling and life pia iweze kuendelea vizuri.
Investor, that's a big name, man. Wow. Okay. Okay, yes, kusema ukweli at some point nilikuwa disappointed na mziki vile CMOs zilisambaratika, MCSK. Nikahofia because mi ni mtu najitegemea na pia kuna wananitegemea.
Yeah.
Yeah, so hiyo pesa ya panda shuka, unajua watoto na school fees na nini, haijali kama umepata show ama umepata royalty. So I felt nipanue mawazo pia ni yani kimaisha ni so nikaguza guza hapa na pale. So kuna mahali muvuta shilingi moja mbili.
Aha.
Yeah.
What's your interest in? Labda real estate ama business, unauza nguo, unajua?
Bro, mazee umenibana, damn. Okay.
That's what I do.
Man, what's my interest? I'm a marketing expert. Kukaa kwa mziki imenisaidia kuona the other side of communication. Yani hiyo kutoa ngoma zinashika wasee, unaona oh, hii imeweza, hii haijaweza, watu wanapenda hivi na hivi na hivi. Hiyo ujuzi bado natumia kusaidia watu ku promote products na services zao.
Okay.
So namwambia mtu, bro, umetoa nini biskuti fulani? Aya, tukicheza hivi watu wataiona zaidi hivyo. Yeah.
Okay.
So it's marketing.
Alright, kuna kipindi ulitoka kwenye muziki na kuna kipindi pia ushaiokoka.
Yeah. Bro, mazee nataka kuniweka leo.
Ah, ngoja.
Ameingia, ameingia.
Tunapiga story. Ile point ambayo ulikuwa umefika ukasema bwana mimi na turn to salvation.
Yeah.
What drove you to salvation?
At that point, my life was a mess according to me.
Yeah.
Nilikuwa na feel, naweza semaje? Yaani ile image uko nayo ndani ya kichwa yako ya yule mtu unafaa kuwa. Alafu ukijiangalia kwa kioo, yani zimeachana left and right. So nilifeel nibadilisha lifestyle yangu. Nilikuwa nakata maji sana pia at the time. Mi nikaona story ya God ndio mali nitatan na nisaidike. Yeah, because nilikuwa na feel niko frustrated pia, kazi haiendi vile mi nataka. Na nilikuwa najiangusha mwenyewe. So I felt that turning to God itanipea focus mzuri na kichwa itatulia.
Did it help you?
Of course. Unaniona sahi?
Oh, so you're still saved?
Am I still saved? Wow, man, bro, this is such, umeamuaje leo? You see, inategemea na vile msee anajiwaza. For me, I sincerely believe that all of us are children of God. Na sioni kama Mungu anaweza akasema wewe sikutaki because umekataa kutaja neno fulani. Wewe una watoto. Wewe niambie kama nini hiyo mtoto wako anaweza fanya umtie motoni in real life. Is there anything that your children can do umwambie ati ingia kwa hiyo moto basi uungue forever? Such a thing does not even make sense to me. I don't believe that God who made us all anaweza akawachukia wengine akawapenda wengine.
Kwa ufupi, yani wewe ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Sonko for life.
Aha.
Mimi nimeokoka kivyangu. Mtu atataka kupima wokovu ya mwenzake amepotea.
Ehe. All right.
I'm super saved.
All right.